Kucha tena kwa mara nyingine tena, na nikiwa kwenye viunga vya Uzalamoni nyumbani kwetu kabisa, nimekuja kuchukua baraka za wazee. Unajua kipindi hiki ni kipindi cha kwenda kuwaombea dua wazee wetu na ndugu zetu wengine ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo na mimi nimedondoka huku nyumbani na nimekuja kwa ajili hiyo. Lakini pia jana asubuhi nilizungumza kuhusu Muhindi wa Simba, kile ambaye alichokizungumza siku tatu zilizopita, akiwa anasema kwamba kama Irizar itakuwa sio jipya, itakuwa used, basi hilo gari wana Simba tulitaki. Nilimwambia tu usiseme wana Simba, sema mimi kama mimi silitaki, sio gari, lakini sio wana Simba. Kwa hiyo kile kitendo kiliwakera sana mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama na baadhi ya viongozi pia, lile hawakupendezwa nalo ambaye lilitokea ile siku mbili zilizopita. Kwa hiyo mimi binafsi jana niliamua kumwambia tu kama inawezekana timu ziko 16 kwenye NBC Premier League, anaweza akatafuta timu nyingine akaenda kwenda kushangilia huko, sio lazima kubaki Simba Sports. Sasa ameenda amenijibu baada ya kuona lile jambo limeenda viral, ameenda amenijibu na amenionya. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikwambie tu Muhindi, huna uwezo mimi wa kunionya. Mimi hakuna nilipokukosea, kwa sababu nilikuomba kama ikiwezekana nenda kapende tu timu nyingine, sio lazima kuwa Simba Sports. Sasa wewe unanionya kwa kipengele gani? Kwanza sitishiki. Sawa, eh? Sitishiki na siogopi kitu chochote. Binafsi ukizungumza kitu tofauti, mimi nitakuja nitasema. Yaani hiyo ndo kawaida yangu. Mimi kama unavyoona ile wanasema bendera chuma, mlingoti chuma, ndo mimi Mnandi Junior. Yaani maana hilo ni bango, halitikisiki. Kwa hiyo na mimi binafsi sitikisiki, siogopi chochote na sihofii chochote kutoka kwako. Nilishakwambia kama unaona wewe kuna sehemu umekosea, basi unaweza kufanya lolote lile ambalo unaona wewe linafaa. Na kwenye hili ambalo nilizungumza kutoka kwako, sio kwa wewe tu. Nazungumza kwa mwanachama mwenzangu yoyote wa Simba ambaye ataenda kinyume na utaratibu wa klabu ya Simba. Huyo mimi ninayo. Yaani mimi nitaruka nayo. Kitoa mimi naweka. Sawa eh? Na sio shabiki tu wa kawaida yoyote, na sio kiongozi yoyote akienda tofauti, mimi nitasema kwa sababu nina haki ya kusema kupitia hii klabu yangu pendwa. Kwa sababu sasa hivi klabu ipo kwenye utulivu. Klabu inafanya vizuri. Wachezaji sasa hivi wanaendelea kuwa na confidence ya kutosha. Wewe kama mwanachama unatoka unaenda kuzungumza kwamba hilo basi kama ni kweli used liondoke, lirudi huko huko. Lirudi wapi? Ina maana urudi wewe mwenyewe ni used. Wewe mwenyewe mpya. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Wewe utasema wewe mpya. Wewe mwenyewe sio mpya, wewe mwenyewe una tofauti tu. Na hilo basi likiwa used na wewe ni used vile vile. Umeona bwana? Kwa hiyo unaweza tu na wewe binafsi ukarudi huko huko ikiwezekana ulikotoka. Kwa hiyo hiki sio kipindi cha kupigana pigana makelele na nini. Hiki ni kipindi cha kuituliza timu iendelee kuwa na confidence ya kutosha, ili break ikisha kamilika tukirudi turudi tuwe na nguvu iko sawa sawa, nguvu iliyokuwa sawa sawa. Lakini sio muda sasa hivi wa kuanza kupigishana pigishana kelele mara kule mara huku. Kwa hiyo wewe Muhindi, wewe unitishi kwa lolote, na sio wewe tu, kwa yoyote mwana Simba kwa sasa, kama kuna sehemu ameagizwa ama ametumwa, basi akaongelee kwenye mabwawa, akaongelee kwenye mito, akaongelee kwenye mashimo. Lakini ndani ya Simba Sports hatuhitaji mtu yoyote sasa hivi kutoka na stori yake yoyote ambaye haihusiani na maendeleo, haihusiani na kuitakia mema klabu ya Simba. Huyo si tutadili nayo kinamna yoyote. Hata bakola inawezekana ukazivaa, sio tu kukwambia kwa maneno, na kama utaendelea hata bakola unaweza ukazivaa. Sisi tuko tayari kwenye hilo, hatuwezi tukamwacha mtu salama sasa hizi. Simba Sports akili yetu na mawazo yetu yote sasa hizi anawaza kwenye ubingwa tu, haiwazi kitu kingine chochote sasa hivi. Sisi tunawaza ubingwa na masuala mengine yote ya kimaendeleo. Kwa hiyo kama kuna mwingine yoyote sasa hivi anaweza akatoka, bana JAYRUTTY amedondosha Irizar hii hapa, used. Wewe na wewe unaweza ukadondosha cha kwako unachokiona kipya, Simba Sports sisi tutakipokea. Sio lazima basi. Chochote kile cha kimaendeleo unaweza ukakidondosha. Bana mimi nina bilioni 20 hii hapa. Natoa bonus kwa wachezaji wa klabu ya Simba wakitoa ubingwa. Mimi nina bilioni 2 hii hapa. Kila mechi mimi nitatoa bonus Simba ikipata matokeo. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunavihitaji sasa hizi wana Simba. Sio changamoto nyingine yoyote. Kwa hiyo yoyote ambaye analeta changamoto sasa hivi, huyo ni mchawi wetu na adui yetu. Kwa hiyo lazima tupite naye, hatuwezi kumwacha salama. Sawa, niliona kwa sababu hii story ilivyopita, watu wengi walikuwa kimya. Umeona bwana? Na wewe ukaona la, ukawa na trend kwenye vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, wewe ukawa unaona kwako ni sherehe. Lakini ukitaka kujua kwamba kile ulichokiongea sio positive, nenda kwenye comment. Ndio unajua kwamba ulichokiongea wewe ni negative. Watu hawakukipenda. Haiwezekani ndugu zako ndo wakawa wewe wanakuandikia comment za kukataa za matusi. Ukiona ndugu zako wanakuandikia comment za matusi, maanake wamekukataa kwenye hilo jambo ambalo umelifanya. Na kama jambo umefanya liko sahihi, hawezi kudondosha comment za matusi. Kwa hiyo wewe binafsi ukaona ile comment za matusi kwako wewe ndo positive, kumbe ile ni negative. Mimi binafsi nikipiga kitu chochote nikiwazungumzia upande wa pili, nikienda kwenye comment nikikuta wametukana pa, mimi ndo naenda kuongeza misumari.
Yaani nilikogonga msumari wa nchi mbili naenda kugonga msumari wa nchi 12, kwa sababu naamini binafsi dawa tayari imeanza kuwaingia. Sasa sio ndugu yako unazungumza kitu cha kimaendeleo, ndugu yako ambaye anakufuatilia wewe kwa nia njema anaenda na kutukana, manake umekosea. Unatakiwa ukae chini utafakari, ni kipi nilikizungumza ambaye inaonekana nimeenda tofauti na klabu yangu, ili nirejee nizungumze kitu kilichokuwa sahihi, maisha yaendelee. Lakini wewe ndo binafsi unatoka baada ya kusikia mimi na kujibu kwamba kama ikiwezekana unaweza kahama ukatafuta timu nyingine kwenda kushangilia, sio lazima kubaki Simba Sports. Eti unaenda unanipa onyo mimi. Wewe unaanzaje kunipa mimi onyo? Yaani onyo la namna gani? Hakuna sehemu nilikokutukana. Nimekuzungumzia kiustaarabu tu. Umeona bwana? Sio lazima kubaki huku, muda huu timu ina utulivu. Unaweza kuangalia sehemu nyingine ya kwenda kushangilia. Lakini huko ulikwenda kunipa mimi onyo binafsi, ukienda kwenye comment unapata tena majibu. Je, watu wamekupokeaje? Wamekupokea tena kwa negative. Kama wamekupokea tena kwa negative, kaa chini tafakari. Na kama kuna mtu anakutuma, mwambie bwana, hii kazi ulionituma ni nzito. Hii kazi haiwezekani, hii kazi sio nyepesi kama watu wanavyofikiria. Hii kazi ni ngumu sana. Kwa binafsi, angalia kazi nyingine ya kufanya. Kazi ya kutumwa ni mbaya. Sawa? Sababu yanayotumwa ni majini, ndio yanatumwa. Wewe mwanadamu unatumwa vipi? Kwa hiyo ukijiona umetumwa, basi jitafakari, kazi uliopewa imeshindikana. Katafute kazi nyingine ya kufanya. Hapo sasa hivi tayari ushajaribia status yako. Sio muhindi yule ambaye watu walikuwa wanakufuatilia, sio huyu. Wewe ni muhindi mwingine kabisa. Kama ulikuwa hujui. Watu wa Simba zako wako 100% wanakupenda kutokana na jinsi walivyokupokea, lakini watakuchukia kwa jinsi vile mwenyewe ulivyojiwekea. Hivyo tu. Yaani wana Simba wako hivyo. Yaani mimi ninachokubali wana Simba wako hapo tu. Sisi wote tulionekana maadui wakati tunamzungumzia tajiri kwa sababu hajawahi kuguswa toka ameingia Simba Sports toka 2017. Lakini sisi tulioenda kumgusa, kila mwana Simba alipata taharuki kwa sababu anajua kwamba upande wake hakuna shida. Shida yupo upande tu wa viongozi, upande wa wanachama. Hamna kitu kama hicho. Nyumbani kwenye familia kuna pande mbili, upande wa baba lakini kuna upande wa mama. Kama kuna changamoto hakikisha unatatua pande zote mbili, lakini ukisema unatatua upande mmoja matatizo hawezi kuisha kwenye familia. Lakini tulipopiga upande wa Murtaza Mangungu, tulivyobadilika kuja kupiga upande wa tajiri, saizi Simba imekaa njia kuu. Simba inafanya vizuri. Hata kama hakuna mwana Simba ambaye anaweza kutupa mema yetu, lakini anajua kilichofanyika kilionekana kina athari, lakini kimeleta kuleta maendeleo ndani ya klabu yetu. Timu ina furaha sasa hivi, timu inapiga mpira. Wakati ilikuwa icheze mpira huu kwa sababu kelele zilikuwa nyingi, huyu kaongelea kule, yule kaongelea huku. Kwa hiyo makelele yalikuwa mengi, hata timu ilikuwa haipati utulivu. Lakini baada ya kubutua lile jambo, zikaibuka press karibia 15, lakini zote zilishindwa kuua press yetu. Mwisho wa picha tunakula mtoli sasa hivi. Sasa wewe unataka kuturudisha kule tukale ugali bamia. Baba, tuache hii Simba, weka mbali na watoto. Hii Simba weka mbali na vikongwe. Hii Simba ya damu changa. Hii Simba ya watu ambaye upeo wao umetanuka, yani wanaona mbali. Kama wewe upeo wako umeganda, basi tuache na hii Simba, nenda kakae kwenye mwiko. Kwa sababu kuna sehemu kuna mwiko unataka watu. Nenda kwenye mwiko, kakae kwenye mwiko. Sisi kwetu mwiko hakuna. Sisi tunakula nyama yoyote sasa hivi. Yaani yoyote atakayedondoka mbele yetu, sisi halali yetu. Kama sisi Wazaramo tunavyosema, kigule mulavu nyama. Sawa? Kigule mulavu nyama. Yaani yoyote atakayedondoka kwenye nyavu, sisi tunakula. Kwa sisi hapo Wazaramo ndio Simba Sports sasa hivi. Kwa hiyo chochote kitatodondoka mbele yetu, sisi tunakula. Kwa hiyo usitaki kujikanyaga kwenye kipande hicho. Weka angalie maisha sehemu nyingine. Simba Sports iache na watu ambaye wanaipenda na wanaitakia mema kwa 100%.